Bwana, tarehe 29 ni tukio kubwa sana ambalo analifanya Alikiba kwa ajili ya kufunga mwaka na King Kiba. Ila tukaona hivi vitu isije kaa janja janja hivi, hii next door, hii arena hii siku ya shughuli pale pap pap. Maana tu siku hizi wanafungiana sana matukio, unaweza kusikia show yenyewe imeahirishwa siku hiyo hiyo. Sasa tukaona so issue. Hebu ngoja tupige na kiongozi, mkurugenzi, msemaji, afsa ndugu Nurdini ambaye yeye ni mmoja wa wamiliki wa ile eneo. Bwana ndugu Nurdini,
Ah, Simple the Boy Kiboko, karibu bwana. Karibu King Empire office.
na kwa ufupi tu utuambie makubaliano yako wewe au makubaliano ya ofisi kwenye kumkabidhi Alikiba eneo ambalo sisi tarehe 29 tunaruka nyoka pale. Hebu tuambie kwa ufupi tu.
Actually kwanza as a director of King Empire tuna uongozi mkubwa ambao kuna manager wa ukumbi wa Arena. Nafikiri leo hujapata nafasi ya kukutana naye, kuzungumza naye na kujua vitu gani ambavyo ameviandaa as a Next Door Arena kwa upande wetu. Umeelewa, kuna GM au watu ambao nitakutafutia wazungumze nao vizuri, lakini kwa haraka haraka nikwambie tarehe 29 kuna waka moto, kwa sababu kila mtu anajua Next Door Arena ukubwa wake. Ufunguzi wa kwanza alifanya Davido, and big shout out kwa Clouds TV kwa sababu Clouds TV na Clouds FM mlitusponsor vizuri, nilikuwa mmoja wa sponsors na mliona kilichotokea kwa upande wa Davido. Kwa hiyo show ukumbi kwa mara ya kwanza alifungua Davido. Kaja show hapa kati mbili tatu nini intercollege za wanafunzi, umeelewa, Miss Da, City Center, Vanessa na Jux walifanya, lakini another one, umeelewa, this is the biggest event.
Vanessa
Everybody knows Alikiba ni msanii mkubwa sana. Mimi ni fani wake pia actually, yeah, ni mtoto wa Ilala, Kariakoo, kitambo kile mpaka sasa hivi amekuja kwa Alikiba, mimi nimekuja kwa Shetta na vitu kama hivyo. Mimi kama artist pia sipo kwenye list na kila kitu kwa sababu ya majukumu ambayo niko nayo, lakini niseme kwamba ni mmoja wa watu ambao ningependa kuwepo katika ule usiku kwa sababu trust me ni usiku mkubwa sana sana sana. Alikiba najua na yeye sio mjinga kuja kuchagua Next Door Arena kwa sababu when you talk about Next Door Arena Tanzania ndo ukumbi pekee indoor ukiwa na show kubwa, event kubwa ambao unaweza kufanya umekaa ki entertainment na vitu kama hivyo. Kwa hiyo si upande wetu tumejiandaa vya kutosha, light, stage, sound ya kibabe, lakini pia list ya wasanii ambao wataperform. I'm happy vijana wangu kutoka King Empire pia The Mafik watakuwa ndani siku hiyo, lakini kuna Mwana FA, umeelewa, nimeona Bill Nass, Barnabas na watu wengine, na mimi naamini kutakuwa na masurprise ya kutosha sana.
na Naba.
Of course namwamini Alikiba kwenye stage, umeelewa bwana. Kwa hiyo mimi naamini show itakuwa ni show moja kubwa na nzuri sana. Yeah.
Kwa hiyo 100% unawaambia Watanzania kwamba uongozi mzima wa Next Door Arena umepitisha tarehe 29.
Of course, yani hapa wiki mbili before tulikuwa tumempa Next Door Live Square kule kwa ajili ya kuendelea kufanya mazoezi yake na watu wengine kwa sababu itakuwa ni live band, umeelewa? Siamini ndani ya wiki mbili Alikiba anaweza akaleta show ambayo haijapangika. Hilo la kwanza, siamini hilo. Lakini kama upande wetu sisi tumejipanga vizuri sana. Stage kama nilivyokuambia itakuwa ya kibabe, sound, lights zile, umeelewa, security ya kutosha, umeelewa, kwa sababu naamini ni vitu ambavyo vimepangwa almost mwezi mzima kwa ajili ya kufunga mwaka. Na ikumbuke kabisa tarehe 29, 30, 31 mwaka umebadilika. Kwa hiyo ukikosa show hii kubwa, sidhani utaenda kwenye show gani nyingine. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tuko vizuri, lakini upande pia wa kina Alikiba watakuwa uko vizuri sana. Tukutane tarehe 29 Next Door Arena kwa ajili ya kufunga mwaka vizuri na vyema. Yaani ukikosa hiyo, I don't think so. Sidhani Dar es Salaam kuna sehemu nyingine unaweza kwenda, kwa sababu yale mambo ya kuisha show sijui saa 6 saa 7 yameisha, hapo hamna. Hiyo indoor ni ukumbi mkubwa ambao wanaweza kujaza zaidi ya watu 10,000. Kuna booth pale mbili kwa treatment za VIP, mastar tofauti tofauti watakuwepo, kwa sababu kuna booth ambazo kwenye show ya Davido tulikuwa tunauza milioni sita sita kwa ajili ya mtu kama unaweza kuna nini kuja, lakini tuliweka viongozi, tulizingatia protocol. Kwa hiyo viongozi walichukua booth moja na wasanii wakachukua booth nyingine kwa ajili ya kuna VIP treatment ambazo meza laki nne zinauzwa pale. Actually hata wale regular watu ambao wanaweza kulipia 10,000 10,000 wataenjoy kwa sababu pale wao ndo wanaona vizuri zaidi.
Huko kwa sababu tu protocol za watu hawataki fujo na nini na nini, lakini trust me, wale watu wa chini wataenjoy pia zaidi na zaidi.
Lazima ujipe credit. Bwana, tarehe 29 ndio sehemu ambayo pia wewe binafsi yako unaweza kuingia kwenye duka moja kubwa sana pale ukachukua kiwalo chako cha uzazi, alafu ukadondoka kwenye red carpet nini na vitu kama hivyo kwa ajili tu ya kuenjoy, kupiga mafoto design eti kama mimi ambavyo Vunja Bei design anavyo nishainisha. So tarehe 29 hata pia nitakuwa na mavazi fulani ya Vunja Bei, so njoo unione itakuwaje siku hiyo. Next time.